Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. Tupo na Juma Lokole pamoja na mashabiki au timu Tanasha Donna Oketch. Juma Lokole amejikuta anaambulia matusi mengi sana, ametukanwa sana baada ya kuonekana ameposti picha ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na NJ na kuja kuandika ujumbe. Baada ya kuandika ule ujumbe, comments za watu zikawa ni nyingi sana, wanamtukana by the way sana, na yote wanaotukana ni kuhusiana na matumizi ya mtoto wa Diamond pamoja na Tanasha ambaye ni Nasib Junior. Wanasema kwamba nyie mnajifanya kuposti sana mtoto wakati hata matumizi ya mtoi. Lakini wewe ambaye unayetukana unakuwa na hakika gani kama matumizi hayatoki? Kwa sababu Tanasha hajawahi kwenda. Kuna kipindi fulani tunakumbuka aliwahi kusema kwamba Diamond atoe matumizi, na baadaye tukaja kumuona anasema kwamba sasa hivi matumizi anatoa Diamond kama kawaida, na wanatunza anatoa mpaka na ada, pesa ile ya kwa ajili ya kutunza baadaye mtoto aje aende shule, unaona. Sasa leo hii Juma Lokole kamposti tu mtoto wao ambao ni NJ, mtoto wa Tanasha pamoja na Simba, alafu picha hiyo akiwa Diamond amembeba mtoto, na Juma Lokole kuja kusema tu kwamba picha tu moja safi. Kipindi kile Tanasha amemleta mtoto wake kwa baba mtu, picha moja safi sana, wanapendeza, wanafanana, vitu kama vile. Na Juma Lokole akasema kwamba baba na mwana, baba na mwana, Nasibu kichwa na Tom kaka mdogo, Nasibu kichwa na Tom kaka mdogo, baba na mwana. Baada ya kusema hivyo, Wakenya wakaja hapa kwa sababu ni watu ambao hawapendi mchezo, hawapendi masiara. Wenyewe wanakuja kuuliza, kwani mnajua mtoto anakula nini? Au mna post post tu kujipendekeza muonekane na nyie mnajali familia wakati hata matumizi ya mtoi. Wanasema kwamba basi ukute alomsuka huyo mtoto hapo alipewa pesa. Tukute aliyemsuka NJ hapo alipewa pesa. Ukuta alisuka na bibi yake. Wanasema kwamba unajua anakula nini wewe Juma Lokole? Au kila siku tu ni kuposti tu kwa sababu wewe ni chawa? Mwacheni upuzi, hamjui mtoto anakuaje wala anakula nini. Acheni kujipendekeza. Sasa wenye mtoto ndugu yangu naambia hivyo kweli. Wanasema kwamba mpuzi mkubwa huyu Sadala hata hajui NJ anakula nini, alafu anakaa kumposti, unakaa kumposti huko ya wanafiki nyie, go to the hell, kwamba mnakaa kumposti NJ wakati hamjui hata anakula nini, na huyo Sadala wenu mwacheni unafiki. Wasema kwamba ndo alivyokuambia au ni upuzi wako? Wamekwambia kwamba ape matumizi au tu unawashwa na wewe? Wasema kwamba wewe unajua babako anakula nini? Mpuzi mkubwa wewe. Naona hapa leo kidogo Wasafi na wenyewe wamechachamaa. Wanasema kwamba mama yake alisema baba ni mzuri, kwa hiyo anajua anachokifanya, na hayo masuala ya kwamba anakula nini sisi hayatuhusu. Tunachojua sisi mtoto anafanana na Simba, na hayo mengine peleka huko. Wanasema kwamba tunangoja basi. Okay, wanasema kwamba Simba mdogo huyu kapendeza sana kikweli, mashallah, like father like son. Wanasema kwamba kamuona lini baba yake? Kamuona lini baba wa kumwaga tu huyu, wala hajali kama mtoto yupo au hayupo, wala hafuatilii kabisa. Sasa nyinyi mmejuaje? Unajua watu tusipende kujiongeza kwenye vitu ambavyo hatuna uhakika navyo, kwa sababu huwezi jua Tanasha wanaongeaga nini na Mondi, wanapigana wenda masimu, wanaongea, wana chats, wanafanya nini, lakini watu kwa sababu tu hamuoni Diamond anamposti Tanasha, anamposti mtoto, ndio mnakuwa mnahisi kwamba labda hawa watu hapo sawa. Hadi Tanasha siku moja atoke public aseme kwamba jamani, Diamond atoe matumizi. Sasa hivi ni mwezi wa, hata mwezi wa huu ni mwezi wa 10, atoe chochote. Toka nimetoka kwao ashaitumia mapesa mara moja, aishafanya kiki mara, lakini Tanasha hajawahi kusema chochote kuhusiana na kipindi cha nyuma. Sawa alisema, lakini akaja tena akabadilisha kauli akasema kwamba Diamond sasa hivi anahudumia mtoto kama kawaida, anahudumia mtoto vizuri kabisa. Kwa hiyo tusiwe tunaongea kumaliza, tusiwe tunaongea maneno tukajimaliza sisi wenyewe. Wanasema kwamba tunauza bidhaa tofauti jumla rejareja, okay, matangazo kama wamefanana sana. Wanasema kwamba cheki vimdomo vyao kama chuchunge. Wanasema kwamba mbona siku hizi hawaji Juma Tanzania hawa, tunaomba basi Tanasha arudi tena Tanzania kwa mara nyingine. Sasa nakuja unamwambia Juma Lokole, yeye Juma Lokole pale hana sauti ya kusema kwamba Tanasha aje. Kwa kusema hivyo labda ni Mama Dangote, kwa kusema hivyo labda ni Diamond mwenyewe, lakini kusema kwamba msemee kabisa, msemee Juma Lokole ndo awaombee Tanasha arudi kwa Mondi, sio leo. Wasema kwamba birthday party ni next week, mtume pesa za Bush. Kwamba birthday party ni next week tarehe 2, next week by the way.
Tifa, sorry, NJ anatimiza miaka 2. Kwa hiyo anasema kwamba tumeni pesa za Bush. Anasema kwamba copy na paste huyo. Anasema kwamba kwa huyo NJ hatuna hoja wala swala, Simba mtupu, kila kitu pure Diamond Platnumz, lakini hao wengine watoto wa kiume wengine wa Diamond tuna wasiwasi nao. Hawa ni Wakenya hawa. Wakenya ndio wanakuwaga na wanajisifia sana kwamba NJ ndo kafanana na Simba kuliko watoto wote wa kiume. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba wao wengine tuna wasiwasi nao, wakina Nillan, wakina Dylan, wanaisigi wenyewe wamebahatisha kupata watoto ambao kanafanana na Simba. Wanasema kwamba umeanza tena hapa, ujue kuna jambo. Wanasema kwamba mkiharibu South Africa mnahamia Kenya, sio? Unaona sasa hivi South Africa hampatani naye kabisa, kwa hiyo mnaanza kujisogeza kwa Tanasha Donna Oketch na sisi hatuna time na nyie. Wanasema kwamba no DNA test here. Huyu mtoto ni Diamond mtupu. Wanasema kwamba two handsomes. Wanasema kwamba Simba, I love this man, sijui mbona nampenda sana Diamond Platnumz. Huyu anasema kwamba toeni child support mpate picha mpya, la sivyo msipotoa matumizi ya mtoto picha mpya mtakuwa mnazisikia tu kwa bomba. Hatari sana. Na wao pia msipotoa picha mpya hawaposti, kama alivyosema Isma, anakuwa anatamani kumposti nje, lakini picha mpya zinakosekana, anaamua kuchill, anaamua tu kuvunga, anapotezea tu, anasema sasa nitaposti nini wakati picha mpya sina, anakausha tu, maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Huyu anasema kwamba wamependeza hivi jamani, du, Juma hawa kwa kweli wako vizuri sana. Huyu anasema kwamba aki we Juma, unajua leo ni siku ambayo sasa hapa nimepoteza sijui. Anasema kwamba amhudumie watoto mbwa nyie, mwacheni upuzi kuposti watoto ambao hamjui wanakula nini. Huyu anasema kwamba Juma akopi huwezi uliza, huyu ndo mtoto wa Simba peke yake. Anasema kwamba misula sasa jamani ni moto. Anasema mwambie Diamond atume pesa ya matumizi wa Kenya tunangoja huku. Anasema kwamba mzalie na wewe Juma kama unaona. Anasema wamefanana sana, midomo, masikio, kila kitu. Anasema atoe chakula huyu Sadala, kwa hiyo mtoto msimposti kwa sababu hata kumhudumia hamhudumie. Anasema kwamba si tumekubaliana na huyu ndo pacha wa Simba na sio wengine. Anasema kwamba mbona siku hizi hawaji tena Tanzania kama zamani, watakuja tu wakati ukifika, lakini kwa sasa hivi huenda kuna mitikasi ambazo wanafanya, huenda wakishakaa mambo sawa watamleta tu mtoto, kwa sababu mtoto huku ni kwao, kwa babake huku. Sijui una maoni gani, weka comment yako sisi tutapita nao, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye ndapo Mola akijalia. Kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel hii, usisahau kusubscribe, kuhakikisha taarifa zote ambazo sisi tunakuwa nazo daily. Tukutane baadaye ndapo Jack Brace.